Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri MkuuKazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu Profesa Joyce Ndalichako amepiga marufuku kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini tabia kuwaweka ndani watumishi wa umma wenye makosa yasiyo ya jinai. Profesa Ndalichako amepiga marufuku hiyo Machi 12, 2022 jijini Dodoma wakati akifungua mkutano wa Baraza Kuu la Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, ambapo amesema haipaswi kuwekwa ndani watumishi wa umma kwa makosa yasiyo ya jinai.
Na kuhusiana na swala la watumishi kuwekwa ndani kwa makosa ya kiutendaji ambayo sio ya jinai, hilo swala ninafahamu kwamba serikali tayari imeshatoa mwongozo na maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwamba wasimweke mtumishi ndani kwa makosa ambayo si ya jinai. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakumbusha wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutekeleza maelekezo ya serikali, kwa sababu yalipotolewa, bahati nzuri na mimi nilipata nakala. Kwa hiyo najua kuna maelekezo ya serikali yanayokataza kuwaweka ndani watumishi wa umma kwenye masuala ambayo sio ya kijinai. Sheria za mahusiano kazini, sheria za utumishi wa umma zimetoa mwanya kwa mwajiri kuchukua hatua stahiki kwa watumishi wazembe, watumishi ambao hawawajibiki ipasavyo na watumishi ambao wanakuwa na utovu wa nidhamu mahali pa kazi. Kwa hiyo serikali inataka kuona kwamba watumishi wanafanya kazi kwa uadilifu, kwa kuzingatia sheria na taratibu, lakini pale wanapokosea wachukuliwe hatua kwa kuzingatia sheria ambazo zimewekwa za kushughulikia masuala ya utovu wa nidhamu sehemu za kazi.
Na hapa Profesa Ndalichako anatoa maagizo kwa waajiri wote nchini.
Na kwa hiyo kuhusiana na masuala ya mabaraza na wafanyakazi, kwa sababu hilo ni takwa la kisheria, naomba nichukue nafasi hii kuwaagiza waajiri wote kuhakikisha kwamba vikao vya baraza la wafanyakazi, mabaraza ya wafanyakazi yanakaa kwa mujibu wa sheria. Mabaraza mengine yanapoisha muda wake kunakuwa na kuchelewa kuyaunda upya. Kwa hiyo hakikishe kwamba muda wa mabaraza ya wafanyakazi yanapoisha wanahuisha ili yaweze kukaa kama inavyotakiwa na vikao vizingatie matakwa ya kisheria. Lakini vile vile katika hiyo mwongozo na sheria ambayo inaelekeza kuwepo na mabaraza ya wafanyakazi, pia wanaelekezwa kuhusiana na kulipa posho wafanyakazi wanapokuwa kwenye mabaraza ya wafanyakazi. Kwa hiyo ni wasii wa waajiri kuhakikisha kwamba wanazingatia matakwa yote ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuwalipa posho stahiki, na watambue kwamba baraza la wafanyakazi ni daraja kati ya mwajiri na waajiriwa, ambalo lengo lao kwanza ni kufikisha masuala yanayohusu wafanyakazi, lakini vile vile maslahi yao wafanyakazi, lakini hata kushauriana na mwajiri namna kuongeza tija na ufanisi mahali pa kazi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba daraja hili muhimu linafanya kazi kama ambavyo imekusudiwa.
Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema kuna haja kwa serikali kutekeleza ipasavyo kuwarejesha kazini watumishi wa darasa la saba, kwani kuna baadhi ya taasisi zimekuwa zikiwakataa na kuwanyima stahiki zao, huku mwenyekiti wa kamati ya wanawake wa shirikisho hilo Rehema Ludanga akibainisha kuwa bado kuna changamoto ya utekelezaji wa sheria ya mkataba wa kazi.
Na amelipokea vizuri. Ni swala la watumishi wenye elimu ya darasa la saba, wale walioondolewa kazini na hawakulipwa chochote, kana kwamba wao ndo walikuwa na makosa. Kwa bahati nzuri amelipokea na tumekoti kauli ya Mheshimiwa Rais pale Mwanza wakati wa Mei Mosi, aliwaagiza waajiri hasa wa serikali kuwa kutizama upya, aidha kuwarejesha kazini au kuwalipa stahili zao, kuwarejesha majumbani na inua mgongo kama taratibu za kazi zinaruhusu kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo nalo amelipokea, kwa sababu waajiri walio wengi wamekataa kuwapokea hao watumishi wa darasa la saba, wamekataa hata kuwasikiliza. Kati yetu ni kuhakikisha mara zote tunapaza sauti viongozi wanaohusika waweze kusikia na kuyafanyia kazi.
Changamoto zinatofautiana kulingana na mazingira. Si mazingira yote yanaweza kufanana changamoto. Ukienda migodini utakuta changamoto tofauti, ukienda viwandani utakuta changamoto tofauti. Lakini kubwa tunaloangalia, changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo mpaka sasa hivi, kuna baadhi ya maeneo bado utekelezaji wa sheria hauko sawa sawa. Nikisema utekelezaji wa sheria, kwa mfano, sheria inaagiza mikataba ya wafanyakazi isiwe chini ya miezi 12. Au ni marekebisho ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018, na kuna agizo la waziri wakati huo akiwa ni Waziri Jenista Mhagama. Lakini bado kuna maeneo ya kazi wanatoa mikataba chini ya miezi 12.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.